Kila mmoja hujua, kwa sababu hujihisi zile nguvu alizonazo hazipo tena, zile nguvu zinamwishia, anajua hii ni dalili ya safari. Anapofika hapa mwanadamu, hamu yote ya maisha na mbinu zake zote ambazo alikuwa nazo sasa anazielekeza kwa wanawe. Anajua mimi sina changu tena. Unaweza kumwona hata anaponunua gari, anapojenga nyumba, anamwandikia mwanawe. Na zamani alikuwa hafanyi hivyo, alikuwa mchungu kweli kweli. Sasa inarudi kwa watoto wake. Yuhrim nafsahu liyu'tiya aulada, yuko tayari ajinyime yeye, lakini wapate wanawe. Mwanadamu anabadilika katika hali hiyo kwa kujua kwamba sasa hata afanye nini ataondoka, mali ataiacha, raha zote za dunia ataziacha. Kwa hiyo anawaachia wanawe, anawageukia watoto wake. Sasa hapa, ndugu zangu Waislamu, mwanadamu wakati anapowaona wale watoto wake, anaona maradhi yamemlemea kila siku, anaumwa na hapa, mara ugonjwa huu, akienda kwa daktari anapewa matibabu, lakini anaambiwa bana, miaka uliyofikia sasa hamna njia nyingine, ni dawa tu za kukusaidia. Anaposikia lugha kama hii na akiangalia iyalahu mazalu dhiafa, wanawe bado wachanga, bado wadogo, yahzanu ala mufaraqati haulai dhuafa. Sasa hapa anakosa raha, anakuwa na huzuni kweli, nitawaacha vipi watoto wangu wakiwa wadogo hivi? Anafikiria mambo mengi sana, anakuwa hana raha tena, ana huzuni kila mara. Anafikiria wanawe, lau ataondoka kesho, hawa watoto wadogo, je, nitawaachia nani? Nawaacha vipi hawa? Na hapa ndio utaona lau mwanadamu bado ana nguvu, akiba fulani, anafanya kazi katika kampuni ya ushirika fulani, anaanza mawazo ya kuiba mali ya mwenzake ili kuachia akiba hawa watoto. Ikiwa yeye ni mhasibu katika benki pale, anaanza kukoroga mahesabu ya watu. Nini mshtuko wa kwamba wanawe watateseka? Ikiwa ameajiriwa mahala pazuri, anaanza rishwa, yartashi. Anayekuja anataka usaidizi, anataka kitu kidogo, anataka hongo ili awajengee majumba wanawe wastirike. Akifa wale wanakula ile kodi ya zile nyumba, lakini anachuma njia haramu, anamaliza umri wake vibaya, anaondoka. Ikiwa anakwenda kukutana na Allah, ikiwa Mwenyezi Mungu amemkasirikia kwa sababu ya hofu na huzuni ya hawa watoto, lau ataondoka na wao wanyonge wadhaifu. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anakukanya, anakwambia la, usishtuke na mshtuko huo ukakupeleka kwenye maasi, kwenye kudhulumu wengine, kuwanyanyasa watu haki zao kwa sababu ya hofu yako na hao watoto. Innaka tastati'u wa anta mawjudun an tatruka lidhu'afai quwwa, bado hivyo hivyo ulivyo, bado umri wako ulionao mfupi, una nguvu za kuachia watoto wako. Usiende kumwibia mtu, wala usifanye biashara ya haramu, ukaanzisha biashara ambazo unaziona zitaleta pato la haraka, unaanza biashara ya haramu. Ndio wengine wafikia mahali kuna mtu Muislamu anajenga nyumba, anaifanya guest nyumba ile, na ni Muislamu anakuja kusali na anatoa zaka na mali hiyo, au pengine ataenda hija na utajiri wa sampuli hiyo, au mwingine ajenge baa na Muislamu. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatoa onyo na anakunasihi, anakuambia la, usifanye hivyo, wala usibabaike juu ya hawa unaowaacha. Wewe una nguvu za kuachia, hawatapata taabu. Nguvu gani utawaachia? Quwwatun mustamiddatun min iltihami bimanhajillah. Nguvu ulionayo ni moja, wewe shikamana na Mwenyezi Mungu vizuri, zidi kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Zidisha ibada zako zaidi, kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, fanya ibada kwa wingi, fanya mema kabla hujaondoka. Mwenyezi Mungu utakapoondoka, ule wema wako ndio nguvu ya kuwafaa wale walioko. Falyattaqullah, wamwogope Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wewe mwogope Allah subhanahu wa ta'ala, ule uchamungu wako na amali zako nzuri unazozifanya, hata kama utaondoka, hamna akiba wanayoithamini wanadamu sana mali, lakini umemridhisha Mwenyezi Mungu katika uhai wako, Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ndiye nguvu ya kuwalinda hawa watoto. Allah anasema katika Qur'an, innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakika wale waliosema rabbuna Allah, mola wetu ni Allah, thumma istaqamu, alafu wakawa na msimamo, istaqamu ala manhaji llah, ashu hayatahum mutamassikan bimanhaji llah, wameishi kufuata dini ya Mwenyezi Mungu, sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka wamemaliza umri wao hivyo. Tatanazzalu alaihim almalaikatu, wanateremka malaika wakati gani? Saat alihtidar, wakati mtu sasa anaonana na malakul maut, roho itolewe. Wanateremka malaika kabla roho haijatolewa. Alla takhafu wala tahzanu, malaika wale wanaambia la takhafu, msiwe na hofu. Alkhawf min almustaqbal, hofu inakuja na jambo ambalo litakukabili mbele. Wala tahzanu, na huzuni inakuja na jambo ambalo umelishuhudia nyuma. Ukikumbuka unahuzunika, tukio ambalo limetokea linakuachia mambo ambayo maumivu katika nafsi yako, unahuzunika juu ya tukio lile. Na hofu ni kule unakokwenda, hujui kutakuwaje, utakuwa mgeni wa nani, utashukia wapi, je, kipi ambacho kitakusaidia kule unakokwenda. Kwa hiyo malaika watakuja na bishara mbili, la takhafu, msiwe na hofu, na kule mnakokwenda mnakwenda mahala pazuri. Mwenyezi Mungu yuko radhi na wewe, hana hasira na wewe. Allah subhanahu wa ta'ala anakungoja kwa hamu, na kule unakwenda kupumzika, unakwenda nyumba ya amani, fi rauhin wa raihan, unakwenda kustarehe katika janna. La takhaf, kwa hiyo msiwe, ondoeni hofu hiyo. Wala tahzanu, na msihuzunike kwa wale mliowaacha nyuma, min zawjatin wa abain wa ummahatin wa aulad wa amwali. Kuhuzunika pengine mzazi ambaye alikuwa anakuangalia wewe, leo unaondoka na atakayemwangalia mama au baba. Unahuzunika mkeo, je, maisha yake yatakuwaje? Unahuzunika wanao ambao unawaacha ni vipi? Mali, biashara zako nani atakayeziangalia? Allah anasema la wala tahzanu. Vipi nisihuzunike hawa? Na mimi ndio nilikuwa nikimlea mtoto huyu, mke nilikuwa namwangalia mimi, baba, wazazi nilikuwa nawaangalia mimi, kwa nini nisiwe na huzuni? Allah anasema nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Kuanzia leo wewe unaondoka, nahnu natawalla shuuna dunyakum, atakayechukua dhamana ya ulinzi ya biashara zako, watoto wako, mali yako, wazazi wako na kila anayekuhusu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anazungumza mwenyewe, nahnu awliyaukum, kuanzia sasa sisi ndio walinzi wenu, walinzi wa nyumba zenu, walinzi wa mali zenu, walinzi wa watoto wenu, fil hayati dunya, katika maisha ya dunia. Kwa hiyo watoto wasikuhuzunishe, mali isikuhuzunishe, lakini hayo yatafanyika kwa njia gani? Falyattaqullah, ikiwa wewe ulimwogopa Mwenyezi Mungu kikweli kweli, ulikuwa na dini safi, ulikuwa mtiifu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yule anayeogopa, ana wasiwasi juu ya kizazi chake, watoto wake madhaifu, akiondoka hali yao itakuwaje? Allah anasema falyattaqullah, suluhisho wao wamche Mwenyezi Mungu, wamuogope Mwenyezi Mungu. Nini? Riayata tahta ma biaidihim, kuwafanyia mema wale walioko kwenye ulinzi wao. Yaani ikiwa wewe wataka mwanao apate mtu wa kumhurumia, wa kumlea, asimdhulumu, wewe kwanza usimdhulumu ambaye unamlea. Ikiwa una yatima wewe, Umeachiwa, yuko mikononi mwako, kwanza mfanyie uzuri huyu, usimdhulumu huyu yatima kwa kuwa mwenyewe hayupo, ili na wewe unajiwekea akiba kwamba lau utaondoka, kama ulivyomhurumia Mwenyezi Mungu atawaweka wenye huruma na watoto wako. Falyattaqullah. Hii ndio sharti Allah anaiweka hapa. Yani Mwenyezi Mungu anasema ikiwa mtu anataka wanawe wawe katika himaya nzuri, wasiteseke, wasidhulumiwe, anasema sa'ata tara dhurriyata dhaifata tarakaha ghayru, wakati utawaona watoto wachanga, watoto wadogo madhaifu, wanaishi maisha ya dhiki, wana tabu, wewe usiwasahau wale watoto, walete karibu na wewe, wasaidie uwezo ulionao wewe, usiwache. Na ikiwa wewe ndiye uliyehusiwa, ndiye uliachiwa, mayatima wako kwako, ndio zaidi hatari, wale vizuri. Kwa sababu nini? Ikiwa utawahurumia, ya'taf ghayruk ala dhurriyatika dhaifata in taraktaha, yule mwenzako naye atakuja wahurumia wanao utakaowabakisha wewe. Aljazao min jinsi al-amal. Ndugu zangu Waislamu, mwanadamu yale anayoyafanya kuwafanyia wanadamu ndiyo maisha yake. Man amila salihan falinafsihi, Allah anasema ukifanya zuri usione unamfanyia mtu, wajifanyia nafsi yako wewe. Kila uzuri unaofanya, ule uzuri waifanyia wewe nafsi yako, humfanyii mtu. Mfano mzuri, Allah subhanahu wa ta'ala amekutunuku, amekupa utajiri, amekupa mali. Katika ule utajiri ulionao, ikawa unawakumbuka wale maskini, unatoa zaka, unatoa sadaka kuwasaidia. Zile zaka unazowapa usihesabu kwamba wewe wawasaidia wale, wajisaidia wewe. Nadharia ya mwanadamu ataona kwamba ni msaada amemfanyia mtu, lakini la, Qur'ani inakwambia wewe ndio wajisaidia. Yani kile unachotoa, wema unaomfanyia mwanadamu, waweka akiba siku ya baadaye kwako wewe. Ni maana kwamba uhai wa dunia darul aghyar, dunia ni nyumba ya mabadiliko. Kuna mchana na usiku, kuna uzima na ugonjwa, kuna nguvu na udhaifu. Ad-dunya daru aghyar wal hayatu la tasiru ala watiratin wahida. Mwenyezi Mungu amejalia maisha hayaendi na mkondo mmoja, ulimwengu hauendi na mfumo mmoja. Wangapi unaowajua mtu alikuwa tajiri amefilisika, amekuwa maskini? Nani alikuwa unamjua alikuwa na nguvu kweli kweli, tena kiburi, yuko kitandani hawezi wacha kunyanyuka asimame, kugeuka hawezi. Ule ubavu aliolalia hawezi kugeuka ubavu mwingine, na jitu lilikuwa na nguvu kweli kweli na ujeuri. Ad-dunya daru aghyar. Kwa hiyo ukiwa na uzima, ile afya yako usidhulumu watu, wasaidie watu. Siku ukiwa mgonjwa umejisaidia wewe, sababu watu watakukumbuka. Kila mmoja ataka kushika mkono, kwa sababu ulipokuwa mzima na afya yako hukumwacha mwenye dhiki, ulitumia nguvu zako kumwokoa. Kwa hiyo wakati utatoa ile mali katika ya zaka, umempa yule maskini, alhamdulillah, kile ulichompa ameinuka, ametajirika. Wewe ukija ukianguka, yule bwana anakukumbuka, sema la, ingekuwa si huyu mimi nisingefika hapa. Wallahi hawezi kukuacha. Sasa ile zaka uliyotoa uliweka akiba kwa uhai wako. Wewe mwana ulimsaidia, kumbe umejisaidia wewe. Man amila salihan falinafsi wa man asaa fa alayha. Kwa hivyo wakati utamhurumia mnyonge, mtoto wa mwenzio ambaye ameondoka, ikawa ni yatima, ukamhurumia yule yatima, basi ujue wakati wewe utakuja ondoka, watu watakukumbuka. Hata yule mtoto umemlea maskini vizuri, umemjenga mustakbali wake, amekuwa ni mtu mwenye na maisha yake, amekuwa na uwezo. Wakati wewe utaondoka na mwanao amebaki, yule ndio atakuwa babake, kwa sababu wewe ulimkumbuka na yeye atakukumbuka. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema Falyattaqullah, ucha Mungu ndiyo msaada wa mwanadamu ambao anauacha katika maisha ya kizazi chake. Haya maneno tunayozungumza, ndugu zangu Waislamu, yana mifano ya ukweli ndani ya Qur'an. Allah Subhanahu wa Ta'ala alitueleza kisa cha watu wawili wema, mmoja alikuwa nabii na mmoja alikuwa abdul salih. Mmoja alikuwa ni Nabii Musa alayhi salam, kalimullahi Musa alayhi wa ala nabiyina afdalus salatu wa atamu taslim. Nabii Musa aliamua baada ya kufahamishwa kuna mtu mjuzi kuliko wewe, akaweka azma kumtafuta ubana asome kwake apate ujuzi zaidi. Hakuna kitu kilicho thamani kama ilmu. Lau kuna kingine ambacho thamani zaidi ya ilmu, basi Mwenyezi Mungu asingemwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, waqul rabbi zidni ilma. Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume, kila ukiomba omba kusema kwamba Mwenyezi Mungu nizidishie elimu. Lau ingelikuwa mali ni bora kuliko kingine, angesema waqul rabbi zidni mala, nizidishie mali. Ingekuwa ufalme au sultani ni kitu bora kuliko kingine, angesema qul rabbi zidni jahan au mulkan au sultanan. Lakini Allah anasema waqul rabbi zidni ilman, kwa sababu ilmu thamani yake ni kwamba unamjua aliyekuumba. Hilo peke yake latosha, kwamba wewe unamjua aliyekuumba, na asiye na elimu hamjui aliyemuumba wake. Kwa hiyo ikiwa ilmu ndio sababu ya kumjua Allah Al-Khaliq Ar-Raziq, ambaye ndiye alikuweka ulimwengu huu, ukamjua kumwabudu, ukajua sheria zake na amri zake, ni jambo kubwa sana, na ndio sababu ya wewe kuwa rafiki na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lam yattakhidh Allahu waliyan jahila, Mwenyezi Mungu ameweka marufuku, hawezi kuwa na rafiki mtu mjinga. Mwenyezi Mungu hana urafiki na aliye mjinga, wala hawezi kumweka kwenye pepo yake aliye mjinga. Duniani unaweza kuwa na marafiki wengi pamoja na ujinga wao, lakini Mwenyezi Mungu hakubali kuwa na rafiki ambaye ni mjinga. Yoyote ambaye ni jahil, tunamaanisha ambaye hamjui, hajui dini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawezi kuwa rafiki na Mwenyezi Mungu wala hawezi kuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Nabii Musa akaamua kumtafuta ubana, akaelekezwa mahali yupo, akakutana naye, wakaanza safari yao baada ya masharti waliowekeana kwamba asiulize linaloendelea. Wamebeba ndani ya jahazi, yule bwana akatoboa jahazi. Nabii Musa akamwambia, vipi, mimi ninavyoelewa wewe ni mtu wa Mungu na unaelewa aljazau al-ihsan illa al-ihsan. Hawa watu wametubeba bure, mbona watubolea jahazi yao? Wema wao waliotusaidia uwagharikishe. Akharqtaha litughriqa ahlaha. Akalaumiwa, kwa nini unakwenda kinyume na makubaliano? Kaomba msamaha. Walipovuka walienda kijiji kutembea, yule bwana akakutana mtoto mdogo akamua. Akamwambia Nabii Musa hapa hakusahau, amekumbuka kwamba mimi nimeambiwa nisiulize, lakini lile tukio limemshtua sana. Katika madhambi yote, dhambi ambalo ni ovu ni dhambi la kuua. Tena ndio katika amri kubwa ndani ya Taurati, asimshirikishe Mwenyezi Mungu, asiue. Na yeye ni nabii na linafanya tendo lile akiwekwa anaona, kwa sababu anayefanya ovu na wewe uko na yeye mnashirikiana ule uovu. Nabii Musa alishtuka sana, akamwambia laqad ji'ta shay'an nukra, nakumbuka kweli hutaki kuulizwa, lakini hilo ulifanya ni jambo ovu sana. Nukra yunkiruhu ad-din wal aql, halikubaliki kiakili wala dini. Wacha dini, ubinadamu. Mtu na mtoto mchanga hana dhambi, muulia nini? Amekosea nini? Akamwambia bana, basi ukiniuliza tena fuatana. Akamwambia basi sawa, nikikuuliza nimekubali makosa yangu. Wakaenda mji mwingine, walipofika kule wanasikia njaa wale mabana na ni wageni, wakaomba wafanyiwe ikramu na wale watu chakula. Hawakusaidiwa chochote. Wale watu wa mji pale hawakuwasaidia chakula. Baadaye katika kuzunguka wakakutana na nyumba, ukuta wake